Swahiba ambaye unatusikiliza, tumekuambia kwamba leo Agosti 13 ni siku ya kimataifa ya watu wanaotumia mkono wa kushoto katika kufanya shughuli zao ikiwemo kuandika.
Mm. Kuandika mambo mengine tuachane nayo.
Ehe, yes. Sasa hii siku ilianzishwa mwaka 1992.
99.
Ehe,
92.
1992.
Sasa ulivyosema hivyo nikasema 1999.
Sasa hapo itakuwa kenda si tisa.
Yeah, kenda ni tisa. Anyway, ehe.
Huyu alianzisha alikuwa ni Dan R. Campbell, mwanzilishi wa chama cha Left Hand
Mm. Club.
pale Uingereza.
Nilijua tu.
Na huyu alikuwa anahamasisha watu kuelewa changamoto na faida za kutumia mkono wa kushoto na kupinga ubaguzi dhidi ya watu wa kushoto. Alikuwa anazungumza hapa hata mtoto
Mm. Akitoa salamu au akipokea kitu.
au ukipokea kitu mkono wa kushoto pigwa konzi pale wewe. Umeona eh?
Una tabia gani? Alafu mbele ya wageni ndio inaumaga hiyo.
Sasa hawa watu wa kushoto kwanza ni wachache duniani.
Mm.
Takriban 10% ya watu duniani ndio wanatumia zaidi mkono wa kushoto. Kwa hiyo yani hiki kiwango kimekuwa ni kile kile kwa maelfu ya miaka.
Mm.
Sawa eh?
Ndio.
Sasa changamoto katika hii dunia ya sisi tunaotumia mkono wa kulia ambayo watu wanaotumia mkono wa kushoto wanakutana nayo.
Hivi kwa tusiende mbali. Yaani kwa mfano tu mimi nasaidika vipi?
Kwenye nini? Wewe si unatumia mkono wa kulia au mkono wa kushoto?
Yaani havieleweki. Ehe.
Wewe sasa ni maisha ndio yanakufanya mikono yako yote itumike, lakini kuna ile asili. Sasa changamoto ambao wanakutana nayo, kuna zana nyingi sana.
Ehe. Ndio. Mm.
Kuna computer mouse, kipanya hicho tunachokitumia.
Mm.
Fikiria anayetumia kushoto na hiki wamekitengeneza kwa kuzingatia watu wa mkono wa kulia, si unanielewa? Ndio yale masuala right click kabonyeza huku. Ehe. Lakini hawa watu wa kushoto mara nyingi huwa wanakabiliana na maumivu ya mikono au harakati zisizo rahisi pale wanapotumia hivi vifaa, kwa sababu sinakuwa hajazoea.
Mm.
Hiki kinatumika upande wa kulia, si unanielewa eh? Kwa hiyo kuna saa anapata maumivu wanapotumia vifaa mbalimbali.
Mm.
Lakini kuna watu mbalimbali ambao ni mashuhuri wanatumia mkono wa kushoto. Kuna Barack Obama aliyekuwa rais wa Marekani, Bill Gates, sawa, tajiri huyu tunamfahamu, Oprah Winfrey, sawa, Lionel Messi,
Mm. Mm. Hata rais nani alikuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta.
alikuwa anatumia mkono wa kushoto
Mm. Na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu.
Sasa tafiti fulani zinaonyesha kuna ubunifu wa juu sana na ujuzi maalum wa kufikiri kwa baadhi ya watu ambao wanatumia mkono wa kushoto.
Mm. Kushoto.
Sasa huenda ikawa tunawachukulia poa, lakini kuna faida.
Bla bla. Kuna faida?
Hawa wanatumia mkono wa kushoto. Kwanza mara nyingi huwa wanafanya vizuri kwenye michezo.
Faida zipi?
Kwa mfano tennis, ndondi ni ngumi zile. Sawa?
Mm, mm.
Cricket au mpira wa miguu. Sasa hapo utaniuliza inakuwaje? Kwanza ubongo wa watu wa kushoto unafanya kazi kwa njia tofauti. Sawa eh? Kwa sababu usemi wa lugha na udhibiti wa mikono upo kwenye pande tofauti na ubongo ukilinganishwa na watu wa kulia.
Mm.
Ndio maana unaona yule mchezaji Lionel Messi anapenya sana.
Mm. Hapo yeah, yes.
Yaani anakupa shida wewe unayetumia kulia. Sasa kwenye historia hawa watu kuna namna walikuwa wanadharauliwa kwa sababu ya kutumia mkono wa kushoto.
Ehe. Ndio.
Walikuwa wanahusishwa na, ulikuwa unasema hapa ushirikina, si mambo ya Lakini hata neno la Kiingereza left limetokana na Kiingereza cha kale lenye maana dhaifu.
Mambo ya ushirikina. Dhaifu.
Yaani sio sahihi. Si unaelewa eh? Kwa hiyo watoto walikuwa wanatumia kushoto waliwahi kulazimishwa andika na mkono kulia wewe. Unaona eh? Kwa hiyo unaweza ukaona sherehe, michezo na mashindano kwa watu wa kushoto, lengo ni kuhamasisha kuhusu bidhaa rafiki kwa watu wa kushoto. Bwana, hata mkitengeneza hivi vitu sijui nini nini, mkasi. Unajua mkasi unakuwa una kama dole gumba na lile lingine.
La kushoto. Mm.
Sasa fikiria wewe unautumia vizuri mkono wa kulia, ina maana unakuwa vice versa kwake.
Mm.
Ushaelewa?
Yes, anapata shida kutumia.
Anapata shida. Sasa kuhusiana na elimu na utafiti, tafiti zinaonyesha kwamba kuna uhusiano kati ya urithi wa vinasaba na kuwa mtu wa kushoto. Aidha, kuna asilimia ndogo sana zaidi ya wanawake wa kushoto kuliko upande wa wanaume.
Wanaume.
Ile swala la ubongo tulikuwa tunazungumza.
Yes.
Watu wa kushoto wanatumia zaidi hemisphere ya kulia ya ubongo kudhibiti harakati za mwili. Hii hemisphere ya kulia mara nyingi inahusishwa na ubunifu. Yaani kama anafanya jambo anakuwa analifanya vizuri zaidi. Yaani kama ni mziki, sanaa, kufikiria, wana ile visual thinking. Si unaelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona mambo yao yanavyokuwa. Kwa hiyo inawezekana uwezekano wa kurithi tabia ya kutumia mkono wa kushoto kutoka kwa mzazi, ingawa sio kwa kiwango kile cha moja kwa moja eh? Lakini ikiwa mzazi mmoja ni wa kushoto, kuna 17% mtoto naye atakuwa kushoto.
Kushoto.
Ikiwa wazazi wote ni wa kushoto, yani baba anatumia kushoto, mama kushoto, nafasi ya mtoto ni 50% na yeye kufanyaje?
Mama kushoto.
Kutumia kushoto. Na kwenye upande wa uhusiano sasa wa kiafya, tafiti fulani zinaonyesha kwamba uhusiano kati ya kuwa mtu wa kushoto na kurejea haraka kwenye kazi baada ya jeraha. Yaani mtu anayetumia mkono wa kushoto
Mm.
akiumia anaweza akarejea haraka sana kwenye utimamu hata wa kupona, kwa sababu ubongo wao una uhusiano tofauti na mawasiliano.
Kwenye kazi.
Kwa hiyo katika utafiti hata wa afya ya akili, ingawa bado hakuna makubaliano moja kwa moja, yani mtu wa kushoto kwamba kuna namna hata akipata majeraha, yani kurecover kulingana na ubongo wake unakinzana na matendo haya ya kimwili yanavyoenda. Sawa eh?
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona ukisikia left hand, oya mwanangu, big up mwanangu, left hand. Zamani kwa nipongeze yenye kejeli, walikuwa wanadharauliwa.
Okay.
Lakini ulikuwa unazungumzia kuhusiana na watu maarufu. Kuna huyu Rafael Nadal, mchezaji tennis huyu, anatumia mkono wa kushoto na wanasema huwa anasaidia kuwapoteza wapinzani akiwa anacheza tennis na mkono wa kushoto.
Mm. Ni kama mtu wenye makengeza.
Kwenye nini?
Siku kwenye kukupoteza. Unaweza kuona anaangalia huku, kumbe anaangalia huku.
Ila wewe. Lakini pia Lionel Messi, mchezaji wa mpira wa miguu, mguu wake wa kushoto ndio silaha yake kuu.
Mm.
Anapenya kweli kweli. Kuna hawa wapiganaji wa masumbwi.
Mm.
Kuna mmoja anaitwa
Mandonga au?
yaani wanataja watu ambao nao wanapigwaga, wakipigwa na wakapigwa. Wewe bwana vipi? Sasa kuna style inaitwa Southpaw. Hawa wapiganaji hawa wa mkono wa kushoto ndio wanaitumia.
Mm.
Pa pa.
Pa. Au.
Upo hapo.
Uja. Mm.
Nini? Wewe si Mandonga tu ukipigwa kama umepigwa.
Nikipiga kama nimepiga.
Shasha. Sasa kuja kwenye maandishi, watu wa kushoto mara nyingi hupata changamoto wakati wa kuandika kwa kalamu za wino, sababu mikono yao inapita juu ya maandishi waliomalizia kuandika zamani, kusababisha wino kuchafuka au kufutika. Yaani fikiria, wewe si unatumia mkono wa kulia, unaanza kuandika neno linaenda.
Mm.
Sasa mkono wa kushoto ina maana ukiandika linarudi nyuma ya maandishi. Sio, unanielewa?
Yeah, linarudi nyuma.
Kwa hiyo inakuwa kama inafuta. Sasa kama ni wino, kuna namna mpaka left hand akimaliza ukiangalia hapa kama mpiga kura akachovya hivi, kwa sababu huku kuna namna wino unakuwa
Mm. Lakini sasa hivi vitu vimebadilika wanao.
Ndio maana nasema hiyo nadharia ilikuwepo kwa sababu akiandika anaandika huku mkono unafuata, ila wewe wa kulia unaandika na mkono unaenda.
Mm. Mm.
Sisi unanielewa?
Hapa nimekupata.
Sasa hii siku inaadhimishwa kwa sababu kuwatambua Kuna mpango unakuta shule, mashirika ya kijamii wanaandaa michezo na maonyesho na wanaekaga zile hashtag zile
Yeah.
kwamba left hand day, kusherekea ule ubunifu wao. Na kubwa ambalo wao huwa wanalifanya ni kuikumbusha jamii kwamba sio dhambi kutumia mkono wa kushoto.
Mm.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo iko hivyo, na kuna nadharia mbalimbali ambazo zipo kwamba watu wa mkono wa kushoto wanakuwaga magenius. Ushawahi kusikia hiyo?
Mm. Watu wenye akili nyingi.
Lakini cha ajabu yule mjomba wako ana mashoto yake hamna kitu.
Nakwambia.
Bana.